Tuliishia pointi muhimu sana ambayo inasema epuka kufunga milango ya ushauri. Epuka kufunga milango ya ushauri. Lakini kaelezea kwamba ushauri unataka uchunguzi. Labda niliweke vizuri hili. Kwa nini nasema usifunge milango ya ushauri katika uchumba? Vijana jinsi walivyokuwa wanaona sivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kukutana na msanii, wale wasanii niliowasema, na kuna baadhi ya wasanii wanajua kufanya usanii muda mrefu. Kwa hiyo usikariri kwamba mchungaji alisema usanii ni wa muda mfupi. Kuna wengine wanaweza kupiga usanii mwaka. Koma na usanii wake kabisa hapo. Ukimwona mtakatifu kama huyo hakuna. Lakini kadri siku zinavyoenda unakuja kugundua kwamba huyu ni msanii. Usifunge milango ya ushauri, lakini ushauri lazima uchunguzwe, usiwe na papara. Lakini kijana nisikilize. Unapopewa ushauri usiende kumwambia huyu mchumba wako mtarajiwa, mwenzi huyu mtarajiwa. Usiende kumwambia kuna mtu ameniita ananiambia kwamba wewe una tabia mbaya. Unafikiri atakwambia ni kweli na mimi nina tabia mbaya? Lazima akwambie hao watu wanatuchonganisha tu, mimi niko vizuri, wana roho mbaya. Kwa hiyo sio kila kitu unasema, vingine mezea. Haleluya. Haleluya. Unajua, kwa jinsi ninavyoendelea kufundisha nimekuwa nikipata message mbalimbali za wengine wanashuhudia kabisa. Wanaambia mchungaji, yani natamani hili somo lako ningelisikia kabla ya kufanya maamuzi, maana na kinywea. Nilikutana na msanii mmoja, ananiambia msanii wake alimwambia anafanya kazi airport. Sasa hakuuliza airport kazi gani, na yaliyomkuta ni makubwa. Chunga sana, wasanii ni wengi. Chunga sana. Angalia ni nani unayemuuliza ushauri. La kuchunga pia hilo sana. Sio kila mtu anaulizwa ushauri. Ndio maana mwanzoni kabisa katika hili somo nilianza kwa kusema kwamba kitu cha kumuomba Mungu cha kwanza ni kumuomba Mungu akupatie kitu gani? Hekima. Katika hekima utajua hata mtu wa kumuuliza ushauri ni nani. Chunga sana. Leo natamani tuangalie dalili za hatari katika uchumba. Usije ukazipuuza dalili za hatari, usije ukapuuza kabisa. Hapa ninaomba wote mnisikilize kwa makini, vijana mnisikilize kwa makini, watu wazima sikiliza kwa makini, kwa sababu itakusaidia pia kumwelimisha kijana. Kuna dalili za hatari usizipuuze kabisa kabisa. Nimesema chunga sana mtu ambaye ukimuuliza swali anaongea kwa haraka, kuna kitu anaficha. Nimesikia una mtoto. Watu wanaongea maneno ya ajabu ajabu kuhusu mimi, wala hakuna ukweli wowote, kwa hiyo hiyo habari wala haina ukweli wowote. Kuna kitu anaficha huyo. Na hawa vijana nawaambia, ndugu zangu, kama ulipata mtoto, kuwa muwazi. Na hii naongea kwa wote, mwanamume na nani na mwanamke. Msipende tabia mwenzako anashtukia mko ndani, kwa sababu unafikiri kwamba nitamdanganya, nitamdanganya, alafu akishaingia 12, hata kama akigundua kwamba na mtoto tunasonga, umeweka kidonda. Na hii kidonda ni kizito kweli kweli, huwezi kujua. Biblia inasema yoyote mtakayomtendewe na watu nanyi watendeeni vivyo. Jiulize kwamba ingekuwa ni wewe umedanganywa, ingekuwaje? Kubali kuwa muwazi, ili akiingia katika mahusiano mpaka mnafunga ndoa, aingie kweli akiwa ameridhia hali halisi. Habari ya leo. Kama unakoroma usiku, mwambie mwenzako, mimi usinione hivi, huwa usiku naendesha trekta. Ili akiingia akikuta trekta la dizeli asije akashtuka, maana ulimtahadharisha. Ajiandae kama anakuja na kuvaa vitu masikioni vya kupunguza kelele, aingie navyo. Dalili muhimu sana ambayo usije ukaipuuza kijana katika mahusiano, hii iandike kabisa, itakusaidia.
Ugomvi wa mara kwa mara usio na sababu za msingi. Najua naongea na wanandoa ambao walianza kuona hizi dalili lakini wakagangamala hivyo hivyo. Akwambia ngoja tukomae tu hivi hivi. Lakini dalili hizo waliziona na sasa hivi wanaona kwenye ndoa kuna msukosuko fulani. Ukiona ugomvi wa mara kwa mara usio na sababu za msingi, unaweza ukasema mchungaji, kuna ugomvi ambao una sababu za msingi. Ndiyo, na napoongelea ugomvi siongelei mangumi, usije ukanukuu vibaya. Naongelea ile hali ya kunyooshana kwamba hii imekaa vibaya, hii imekaa vibaya. Kuna vingine havina sababu. Wewe umedondosha kalamu, mtu anakufokea na amenuna kabisa, mnaongea mtu ajabu sana wewe, unadondosha dondosha kalamu. Kuwa makini. Kama anakufokea wakati umedondosha kalamu na mko kwenye uchumba, subiria mkiingia ndani. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Chunguza sana maugomvi yasiyo na sababu, hayana sababu, mtu anafokafoka, yeye ni mkali tu kila dakika. Chunguza sana. Hizi ni dalili za hatari, usije ukazipuuza. Hasa unasema mchungaji, una maana ya kwamba niachane naye? Sijakwambia uachane naye, nimekuambia pima kama unaweza, kwa sababu kuna wengine wanaweza kubebana nayo. Kama unaweza, songa mbele. Uzuri ni kwamba ndoa ni ya watu wangapi? Wawili. Ndio maana hata katika ushauri nasaha, ukiletewa kesi ya wanandoa, tunashauriwa makansela wote, usije ukalemea upande wowote. Wewe kaa pale katikati, ni msuluhishi. Ukijidai wanaanza kuelezana, mume wangu amenifanyia hivi, mke wangu amenifanyia hivi, alafu unatokea unaambia ni kweli kabisa, wewe mama mbaya kabisa wewe. Hawa watu saa ile atajidai yuko upande wako, wanakwenda kupatana, watakusema. Chunga sana watu ambao wanatumia shuka moja. Nipungie mkono. Chunga sana. Unajidai unachome. Chunga sana, chunga sana. Kijana, hizi dalili usije ukazipuuza. Magomvi ya mara kwa mara yasiyo na sababu za msingi yakitokea hayaishi. Chunga sana. Dalili ya hatari nyingine, kuburuzwa. Nimesemaje? Kuburuzwa. Unajua changamoto kubwa ambayo tunaikuta hata kwenye ndoa leo, wanandoa, napiga huku na huku, kwa hiyo mnisikilize, ni huku na huku, huku na huku. Kuna watu kwenye ndoa zao hawana usemi, yani wanaburuzwa mwanzo mwisho. Yeye ni yes, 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 yes. Leo tume maharage sawa, leo tutakula ugali sawa, kesho ni makande sawa. Nimepanga leo hakuna ruhusa yoyote ya kupika hapa, ni maharage na chai, mwisho wa kunukuu, sawa. Tena wanandoa kidogo niwaambieni ili wasaidie, maana tunapiga huku na huku. Kama una mke, kama una mume ambaye yeye kila kitu ni ndio, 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 yaani kwa urahisi nakupa pole sana, elewa ya kwamba una mtu asiyefikiri. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Hafikiri, yeye yupo tu. Tununue shuka jeupe, sawa. Yaani hata haleti changamoto ya kwamba sasa shuka jeupe na maji yalivyo hapa, naona kwamba litafubaa sana, ningeshauri tafute la blue, tutafute stuli, sawa. Ukiona katika mahusiano kuna mmoja anaburuzwa, yani hana maamuzi, ukijaribu kutoa maoni yako unaambiwa hey, nyamaza, nimesema. Alafu unaambiwa wewe, hii ni dalili ya hatari. Unasema mchungaji, sasa nikiachana na huyu nitaolewa na nani? Ngoja tu twende tu hivyo hivyo. Msione hivi, unajua kuna hata wanaume ambao wanaburuzwa. Huku hawapo. Tena kwa taarifa yako, wanaripoti migogoro Migogoro ya ndoa inayoripotiwa mingi ni wanawake wamepigwa, wamefanyiwa hivi mingi, lakini kiukweli kuna wanaume wanatendewa ila wanakufa kisabuni. Hebu nipungie mkono kidogo kama unaweza kunielewa elewa angalau. Utaripotije umeenda polisi, bwana vipi? Nimepigwa.